Sasa hivi katika mwili wako ni changamoto ipi bado ipo?
Sasa hivi kwa kweli sina changamoto.
Mm.
Sema tu meno ndo yanavuta, nilikuwa navuta jicho, jicho limeacha.
Meno.
Sasa hivi kuna hapa meno mawili ndio, yani kama misuli inavuta.
Mm. Mhm.
Ndio kitu ambacho nakisikia. Lakini weight iko sawa.
Mm.
Hata ile kupumua nililalamika jana kidogo nasikia it's okay.
Mm. Nakwenda vizuri.
Kama nikipandisha ngazi na nikipandisha ngazi nadhani sifanyi mazoezi.
Mhm.
Lakini nilikuwa na fungus hapa zimepona. Nilikuwa na fungus muda mrefu sana.
Hapo. Fungus muda mrefu.
Naweza kukuonyesha.
Sawa. Mm.
Ilikuwa
Mm.
ilianzia hapa ikatembea kaja hapa, ilikuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
Lakini of course imebakia, lakini sio kama mwanzo hivi.
Mm. Hii imetokana na nini?
Sijui ni nini ilitokea tu. Ilianzia hapa hivi. Naona jikuna sana.
Mm.
Kaja hapa. Sasa sijui ni viatu
Mbona kubwa sana, fungus kubwa sana.
na
Fungus kubwa sana hiyo. Mhm. Ina muda gani?
iko kama miezi 6 fulani. Lakini sasa hivi sijikuni.
Ah, kuwasha.
Imebakia tu nani ile ugumu wa ngozi basi.
Mm. Mhm.
Sijikuni tena.
Ah, ule mwasho umeondoka.
Mwasho umeondoka.
Mhm. Dawa unaitumiaje? Dawa unatumia vipi?
Kama ulivyonielekeza.
Najua nimekuelekeza, nataka kuthibitisha kutoka kwako.
Asubuhi natumia saa 1 ile ya chai, saa 2 uji.
Mm. Mm.
Uji lakini sichemshi ile dawa, sinaweka juu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu saa 3 nakunywa dawa, alafu nakunywa tena saa 9.
Mm.
Nakunywa tena nakunywa saa 2 ya uji na ile ya saa 3 nakunywa tena saa 3 usiku.
Mhm. 3 usiku. Kiwango cha dawa unachotumia?
Kama ile ya chai ni kikombe cha chai.
Mm.
Alafu ile ya uji ni nusu kikombe kama hicho kinajaa.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Alafu
Mm.
ile ya nani, changamoto ipo ni ile ya nani, kwa sababu nachemsha hii ya nani ya saa 3.
Mm. Mm.
Nikichemsha ile inabaki 1.5, yaani haunywi kipimo ambacho kinalingana.
Mm. Mm. Kwa nini?
Ndio hivyo. Sasa hapo ndio namna ya kupima sasa. Unakuta asubuhi nakunywa nyingi, mchana nakunywa kiasi na usiku nakunywa kiasi.
Mm. Mhm.
Lakini sinywi ile exactly ninavyoona.
Kiwango kinachotakiwa kutokana na pirika au kutokana na nini?
Naam?
Sababu inakuwa ni nini ya kunywa dawa muda fulani safi, muda fulani sio safi?
Naam?
Sababu inakuwa ni nini? Kuna wakati unakunywa dawa katika kiwango kikubwa, wengine kidogo.
Sasa sijajua nitumie kipimo gani. Unajua ni kipimo kipi? Unajua ingekuwa ni kipimo ingekuwa unajua kabisa hapa niweke asubuhi, niweke hapa, mchana niweke hapa, usiku niweke hapa.
Mhm. Mhm.
Sasa natumia random.
Mhm. Okay.
Hela kule mzee, hela wanalipa kabisa huko.
Ah.